Uchaguzi wa viongozi wa kaunti wa shirikisho la FKF umeandaliwa katika kaunti mbalimbali kote nchini. Hata hivyo, shughuli hiyo ilicheleweshwa katika eneo la Nairobi Magharibi baada ya masanduku na karatasi za kupiga kura kuchelewa kufika huko. Machakos, Ahmed Nur Abdi aliibuka mshindi na kutetea kiti chake cha uwenyekiti baada ya kumpiku mshindani wake Onesmus Kamande. Huko Nyandarua ililazimika kujiandaa kwa uchaguzi mwingine wa wadhifa wa mwenyekiti baada ya washindani wawili kupata idadi sawa ya kura. Aidha, uchaguzi katika kaunti ya Mombasa ulisitishwa mara mbili baada ya mtafaruku kuibuka. Kaunti ya Kakamega ilipiga kura bila matatizo yoyote na washindi wakatangazwa. Baadhi ya wagombea urais wa FKF wameridhishwa na zoezi la leo.
We had some concerns again in Turkana where ballot papers did not get there on time. I think that election has been moved to Saturday. A lot of confusion across the country. However, some places it has gone on smoothly. We feel that this is a huge opportunity for football stakeholders to now do the right thing.
Imekuwa mbaya sana. In fact, mimi ni voter number 5, saa hii ni saa 7:20. Mimi ni voter number 5. Saa kile ile ilikuja ilisema voting itaanza saa 2 kamili. Na ukumbuke kwamba leo si public holiday. Watu wako kazini. Kwa hivyo watu wengi wamewacha makazi waje wapige kura, alafu kura ikaanza I think 4 hours later, which is very bad. I think the disorganization should not be something that tunakuwa nayo hapa Nairobi.